Mmeanza kama mmeanza ligi kinyonge hivi tatu tu wale.
Tatizo nyinyi mmezoea tunafunga watu nyingi na nyinyi, alafu mazoea mabaya. We tatu naziona chache, kuna mtu ana struggle kupata goli hizo. Lakini sisi tunampiga mtu tatu afu kawaida. Nyinyi wenyewe mnaona kama vile kinyonge kwa sababu mazoea Yanga kubwa, Yanga bora.
Kwa hiyo mwendo wa ngapi ngapi? Mwendo wa tatu tatu umetoa kule.
Sasa hivi tumeanza na tatu tatu. Najua kila ligi inavyozidi kusogea tunapandisha dozi. Yaani Yanga safari hii dozi inapanda kadri siku zinavyozidi kwenda kwa sababu tumeshtuka ukifanya haya mapema unalogwa. Kwa hiyo ukianza mapema kufanya hizi mambo wanaanza kukulogeni. Watu oh, Romain Folz, Romain Folz, Romain Folz, angalia ni kocha wa mpira. Anawaacha, anawapa nafasi wachezaji wote ili mradi atakapokuja kuselect kikosi chake cha kwanza hahitaji lawama. Kila mtu kacheza kaonesha uwezo wake. Si umeelewa? Kwa hiyo mnapopiga kelele muwe mnaangalia huyu kocha anakuwa na mipango gani. Angalieni wanaume wameingia kipindi cha pili, muona pira alivyopigwa, pira biliani, pira sambusa, pira kachori. Kila mtu kafurahi. Hiyo ndio Yanga Africa. Na hii ndio kwanza tumeanza ligi leo. Nakumbuka tumetoka kucheza mechi back to back. Hilo msijisaulishe ujue. Yaani Yanga ndani ya mechi nane, ndani ya siku 8 inacheza mechi tatu. Tumecheza tarehe 12, tumecheza tarehe 16, tumecheza tarehe 19. Leo tunacheza mechi tarehe 27, tunacheza mechi tarehe 30 tunacheza mechi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo Romain Folz anapofanya rotation mumuelewe, kwa sababu inabidi awatunze wachezaji wake, lakini pia hakikisha anakuwa anapata mechi nyingi za kuwajua zaidi wachezaji wake, kwa sababu yeye ni mgeni katika timu, wachezaji wengi wakubwa amewakuta, sawa, na wale ambao wanaingia anakuja kuwaunganisha. Nipe, umekionaje kiwango cha nani ndugu yangu? AI midfield. Mohamed Doumbia.
Hebu tuambie
Anapiga pasi huku anaangalia pembeni. Yaani anapiga pasi yani kama hataki, yani kama analazimishwa kucheza, na unaambiwa pale ndio kwanza, yani ndio kwanza unaambiwa katoa asilimia 30 ya uwezo wake, bado 70.
mapema yani.
Yaani Mohamed Doumbia ile ni asilimia 30, bado 70. Shabalala kazaliwa upya. Mmemuona sasa hivi Shabalala anakimbia, anawazidi watoto wale wa Pamba. Watoto wadogo lakini Shabalala anakimbia zaidi yao. Maana yake nini? Yanga ukija sawa unarudishwa udogoni. Yaani unarudishwa unakuwa mtoto, ndio maana Chama huko anafanya mambo yake.